Ni kama Babu Owino angepewa nafasi, lakini alisema kuna mgeni ako hapa, na watu pale kwa mazishi walikuwa wanaongojea mgeni. Ni nani huyu mgeni wa Winnie Odinga anasimamisha? Kisa na maana nikaona ni Babu Owino. Nataka niwaambie vijana Kenya mzima, nataka niambie Babu Owino ile mtindo imeonekana leo na Winnie Odinga. Nataka vijana wote Kenya mzima tukue hivyo hivyo na tujitolee kwa wingi kupigania haki yetu kama vijana na kuendesha Babu Owino mbele kuwa gavana. Winnie Odinga anakuja kuwa kingpin ya Nyanza kama Raila Amolo Odinga.
Thank you. Thank you.
Winnie Odinga kongera, Babu Owino kongera, na Wakenya wote tukiachwa Sifuna ndani ndani akiwa kwa ODM.
Thank you.
Asante. K2 mtetezi wa Matiang'i. Nataka niwaambie ya kwamba hivi Winnie Odinga ni mtoto wa Raila Amolo Odinga, na nataka niwaambie mzuri sana, wakati wa maandamano yote imekuwa nchini Kenya, watu wakiandamana sana, mjaribu kuangalia mwenye alikuwa anapatikana akiwa na Raila Amolo Odinga ni mtoto wake Winnie Odinga. Na wakati nakumbuka hata kama ni pale Uhuru Park, wakati Raila alikuwa anaapishwa na huyu Miguna Miguna, Winnie Odinga ndiye alikuwa pamoja na papa yake. Pamba tu pamba, tusidanganyane. Saa hii Kenya, ule mtu anajua siri zote za Raila Amolo Odinga, niwaambie wana Kenya saa hii jioni ni Winnie Odinga, not Gladys Wanga. Na nataka niwahakikishie ya kwamba hivi mkijaribu kwenda vizuri, hii mambo yote tunapiga pere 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 Kenya mzima, watu wanaongea wanaongea kuhusu Gladys Wanga, kuhusu ODM. Saa hii mkijaribu kufuatilia, hata ukijaribu kuangalia hata Ida Odinga na Winnie Odinga mtoto wa Raila anajua mambo mingi sana ya baba yake kuliko mama yake.
32 for you.
Tuseme ukweli, kuliko mama yake. Kwa sababu kila mahali hata ukijaribu kuangalia Raila akienda nje alikuwa anatembea na huyo mtoto wake. Na ndio sababu huyo mtoto wake by now Kenya, huyo mtoto wake anataka sana kufight ile mambo alikuwa anaona baba yake anafanya ionekana baba yake alikuwa anafanya mambo mazuri. Sasa nataka niwaambie wa Kenya, nataka niambie wanabunge, Winnie Odinga anasimama kwa haki ya babake, na ndio sababu amejaribu kuita Babu Owino. Babu Owino ni young kama yeye, na ndio sababu anataka kuwajulisha ya kwamba mkijaribu kuangalia sisi, yeye Winnie Odinga na Babu Owino, hii wakati walikuwa wanatembea hata maandamano, ni nani anaweza niambia Babu Owino alikuwa anakosa maandamano ya Raila Amolo Odinga? Kunayo kweli? Alikuwa anapatikana kila wakati. Winnie Odinga alikuwa anapatikana kwa maandamano ya baba yake. Kibahati mbaya baba yake ameenda. Ukijaribu kuangalia vizuri tu, tukifuatilia hii familia 100% huyo msichana anapigania haki ya baba yake. Saa hii anataka kujua hata kama Ruto waliongea na Raila Amolo Odinga. Kusema ukweli, tukiwa hapa kwa bunge, Rais William Ruto ni sawa waliungana na Raila Amolo Odinga kuleta umoja na amani nchini Kenya. Hatukatai, walifanya kitu ya maana sana. Lakini mimi nataka nijiulize ama niambie President William Ruto, ukiwa kwa hiyo kiti ya president, usiambiwe mambo mingi na Gladys Wanga, uambiwe na watu. Sikiza kwanza msichana ya Raila anakuambia nini. Ujaribu kusikiza mzuri, kwa sababu msichana wa Raila Amolo Odinga walikuwa pamoja na baba yake, na wakati alienda uliona huyo msichana alilia sana. Na saa hii ukijaribu kuangalia Babu Owino anajaribu kuwekwa nje. Ndio sababu unaona huyo msichana anavuta Babu Owino, anamwambia kucheni, wewe ndio babu. Wewe ndio babu. Kwa sababu baba yake Raila Amolo Odinga wakati alienda aliacha Babu Owino bara akiitwa babu. Sasa huyu msichana anataka kutengeneza ule umoja ya ujana yao na yeye kama vile alikuwa na baba yake Raila Amolo Odinga wakuje kimoja. Sasa hii chama ya ODM, na nataka Wakenya munisikize, mwaka wenye nitakuja next year 2027, Gladys Wanga atajigamba na ODM.
Ngoja uone tukiwa hapa bunge la mwananchi, chama ya ODM, huyo msichana kuna kitu atakuja kuannounce mzuri sana na Wakenya watasikiza. Asante sana wana Kenya.
Nilikuwa mjumbe rafiki yangu nikitaka kumuuliza swali moja.
Asante.
Kwa maana si unajua ukubwa ni kupigania. Hata Ruto ni kupigania, amepigania.
Yes.
Hata Uhuru, hata Kibaki.
Yeah. Yeah.
Unaona kama hii mfurutano, kwa maana hiyo Winnie anataka kupigana aingie vita ya ODM kama itaisha,
Nataka nikuambie hivi. Vita ya ODM itaisha. Na itaisha, nataka niwaambie hivi. Mimi sifichi na ninaongea the reality vile iko. Vita ya ODM wakiendelea vile wanaendelea hivi itaendelea. Lakini msichana ya Raila vile amesimama akisema na anaongea na ukaona vile ameita ule Babu Owino, wasipomuweka hapo kuna kitu anataka kuwaambia. Na iende kawa atawaambia ODM by now, mimi niko kwa niaba ya baba yangu. Na mtakuja kuniambia kwa hii bunge na Wakenya. Saa hii Ruto, angalia huyo msichana wa Raila Amolo Odinga, Gladys Wanga asifumfanyie mchezo. Asante.
atafute mlima mwingine. Hii mlima wa ODM sioni kumsaidia, kwa maana alikuwa akifikiri, kwa maana hii mlima mwingine hii yule mlima original imemkataa, ajaribu kutafuta kamlima kengine, na hii kaka mlima ni kama kamepasuka mara.
Asante. Haya, kuna mwanabunge hapa anataka kujibu swali.
Ngoja kidogo kabla yeye maoni iko hapa kidogo.
Kabla Si speaker wa parliament.
Sikize kwanza maoni kidogo hapa. Maoni yako kwa ile swali.
Mwanabunge songa mbele kidogo ndio ujibu.
Unaweza toa.
Mimi nijibu hiyo kuungana hivyo, wanaungana pamoja. Hii ni kiojo. Saa hii tuko hapa, hii ni kiojo ya inaitwa aje? Ya sasa 2027 wacha turuke hii mwaka Januari itaanza kuwa moto kabisa.
Siasa ni
Saa hii mnaonanga wanakutafutana hivi polepole, saa ile Januari sasa ndio utakuwa unajua ukweli hawa wako pande gani, yeah? Wanakutana polepole saa hii, tujaruka mwaka sasa Januari ndio tutakuwa tukiona hawa wako pande hii, hawa wako pande hii, yeah.
Yes.
Ala, wabunge huyu.
Oi.
Mimi kwangu, kwa maoni kwa Winnie Odinga, ameona ODM iki expire. The date ya ODM ku expire imefika. Sasa the reason amebakisha pale pale imebaki ni sasa kuinspire a few leaders wako pale waifanye ODM iamke. Na tukisema kuhusu broad based government, the only person who knew the broad based government vizuri ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ameenda. Oburu mwenyewe amechanganyikiwa. ODM mwenyewe hata haieleweki. Unaona? Sasa Owino Odinga utafuta Babu Owino hakuna reason kumtafuta, ni kuwa kwa sababu ameona pale grassroots ya ODM ya watu wazee imefika ya kuexpire. Sasa ngoja chukue vijana. Na kuhusu Orengo kuchezea ile ligi ya kusema taki Ruto. Orengo kitu moja najua kuhusu one thing about Orengo. Orengo ni mtu anajua anajielewa, anajitambua. Na yeye alikuwa right hand man wa Raila. Every step ako na take Raila hata Raila alikuwa na take. Na pali Orengo akienda, I'm very sure ODM itakuwa in a very good place. Kwa sababu nani wewe kaangalia ODM, nani anawezana na ODM? Hakuna mtu anawezana na ODM. Na mimi nikwambia Gladys Wanga akipewa ODM, ODM itasambaratika kabisa kabisa. Sasa hao ndio tunaitanga tycoons, macartels ODM inaongozwa na kina Gladys Wanga na kina Joho, hao ndio wataharibu ODM. Lakini tukipatia watu kama Winnie Odinga, hiyo ni check. Tukipatia kina Babu Owino, hiyo ni check. Kina Sifuna au ni check. Kwa sababu ODM imekuwa chama cha kupigania haki. Ndio maana baba akisema ODM tuko tayari. Tuko tayari kufanyia nini? Kusimamia Wakenya. Hiyo ndio ODM ilikuwa inatusimamia sisi kama Wakenya. Na hiyo ni kitu baba alikuwa anatuambia. ODM tuko tayari. Sasa nani ukiangalia nani ako tayari? Hakuna. Hakuna, wote ameenda. Raila Amolo Odinga ngoja kitu mbaya tu alifanya. Hata Mungu aweke roho yake mema peponi, ni kuwa he did not inspire anyone. Did not inspire anyone kuwa kama yeye. Hakuna. Hata kama Moi Kenya, Moi aliinspire watu kama William Ruto, akainspire kina Uhuru Na maana sio amekuwa rais, lakini Raila Odinga nani ame-inspire, who has inspired kuwa to become a hero kama yeye? Hakuna mtu ameinspire. Na maana nakwambia Raila Odinga kama ameenda ameenda, lakini please ODM lazima iende. Na Winnie Odinga, fight, fight, fight. Niko nyuma yako.
Thank you.
Yes.
Wanabunge oye!
Oye.
Oye.